Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Saa hii tuko Mary Mary Club huko Kijichi, ya kupiga story na Juma Lokole. Kuna party itakuja kuendelea hapa, tutakupa tarehe na siku itakuja kufanyika, tupige story zetu pia za town na Juma Lokole. Lokole, anakuaje?
Poa, mambo safi.
Safi kama kaa. Simple and clear, umepoa.
Asante, asante. Umaridadi unaficha umaskini.
Okay.
Ehe.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Kuna stories zinazomhusu Harmonize baada ya kupata tuzo, yamezungumzwa mengi sana, lakini twende kwenye kumpokea hapa. Unahisi labda ni sahihi labda tukampokea airport kwa sababu amepata tuzo?
Ni ukosaji wa kazi za kufanya. Unajua kuna vitu unafanya which unafanya vimekuwa vikubwa. Zile tuzo za Lokole tuzo, sijui Lokole Awards ambazo hata wewe ndugu yangu ukienda kukopa benki unaweza kuanzisha tuzo zako. Tuzo kaanzisha Mona Lisa juzi na zikawa kubwa tu. Kwa hiyo tuzo ambazo hazipo hata Marekani hawazijui sio tuzo ndugu yangu. Tuzo zinafanyika baa. Maana baa Marekani zimefanyika zile. Kaperform mwenyewe tu. Wewe uogopi? Haya, msanii mgani mkubwa ambaye kaenda kwenye kahudhuria zile tuzo? Mkubwa wewe unamjua wewe. Nani kahudhuria ulimuona?
Ndio yeye Harmonize.
Ah, subutu, ana ukubwa gani? Ndio maana acha Mungu maisha haya. Yaani kabisa na watu wanafunga barabara, yeye akapokelewe na vituzo vitatu vile vinanili vimbao vile si vibati. Kweli na management yake kabisa imekaa na ngambia matumbo nginja nginja inamsubiria msanii kweli seriously?
Nimesema tuweke ushabiki pembeni, zile ni za Watanzania.
Za Watanzania wakina nani? Labda watu wa Mtwara, sio sisi. Wewe tuache kwenda kupokea ma MTVA ma huko, tuache kwenda kupokea ma nani sisi kumshangilia Rayvanny ameingia kwenye matuzo makubwa duniani. Wakina Diamond wa matuzo ambao wanashindana kina Chris Brown. Kweli? Lakini mwacheni limbukeni akipata tena. Vyombo vinalia pwa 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 ndio kapata. Maana na miaka mingapi kwenye mziki hajawahi kupata tuzo ya kimataifa. Mwacheni maana ile tuzo yenyewe sio anarashia rashia. Unajua anarashia rashia kwenda kimataifa. Ana ndoto za kwenda kimataifa. Bado hajafikia level ya kwenda kimataifa. Asijidanganye.
Ila si anasema kwamba mwakani sasa hivi kila tuzo atakuwa anaingia.
Mwaka ya wapi wewe tuzo zile? Unajua kuna tuzo na tuzo. Tuzo hizi za mtu za biashara, hizi za mtu wa pembeni hizi. Hata wewe unaweza siku moja tu ukajikuta jina lako liko pale. Ukachukua tuzo ndugu yangu. Hakuna tuzo pale. Hakuna, uchafu mtupu.
Ila Lokole, tukiacha ushabiki mbali, huu mwaka 2023 kabla hujaisha, wewe kwenye ngoma zako tatu, I'm Single Again Harmonize itakosa kweli?
Hivyo una akili wewe? Wewe unalijua shu wewe?
Ndio maana nimesema kwenye ngoma tatu.
Hebu subiri. Unalijua shu? Shisha unalijua wewe? Shisha unalijua? Shisha ya Mario unalijua wewe? Selemani ya Mbosso?
Tayari.
Chapati la Zuchu? Hebu achana na kufanyisha vitu vya ajabu ajabu wewe.
Hamna kitu.
Nyimbo haijachezwa na mtu yote maarufu kwa duniani, nyimbo nayo hiyo. Kacheza nani? Hebu achana na zilizopita, tuangalie wakati huu uliokuwepo.
Ila wewe na Doto Magari familia sana.
Mshikaji wangu sana.
Sasa mbona huwa anakusema muda mwingine?
Anajitafuta Doto Magari. Kwa hiyo kusema sasa hivi Doto Magari ni kawaida yake. Yeye kasema gari yangu kwamba nimeungaunga asi nimefanya nini, mwambieni mkifika pale mkifanya interview, mwambieni Vijuma kasema hivi tuonyeshe kadi yenye jina lako gari. Muulizeni kwanza unamiliki gari gani Doto? Akikwambia mwambie tuonyeshe kadi. Umeelewa vizuri? Tuonyeshe kadi ya gari yako. Mimi sawa, nimeungaunga, nimecheza upatu, nimefanya nini, sijaiba. Ya kwangu mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Doto Magari umenisaidia. Ya kwake gari aliyokuwa. Si anauza magari? Yeye akili muuza magari, hana gari. Wewe uogopi? Muulizeni kaka Doto anakaa wapi?
Kumbe hajajenga.
Kujenga wewe. Kujenga mbali. Anakaa wapi? Yuko kwa kupanga anakaa wapi kaka Doto? Maka tusiongee tu hivi kufurahisha watu. Twende na vitendo. Mwambie hivi bwana leo tumekuja kutembelea, twende mpaka nyumbani, mpaka home. Maisha ya Doto Magari nyumbani. Twende.
Kwani anakaa wapi?
Subutu. Kinondoni pale pale mwambie akupeleke. Akikupeleka njoo chukua dola 100 nakupa. Akikupeleka nakupa hela wewe. Subutu.
Ila inaonekana kwake kuna parking, anaendaga na gari.
Kuna parking eh? Sasa mwambie nenda, wewe nenda tu na bajaji, usiende na gari. Utakapoishia ndo hapo hapo. Uko kwingine sitaki kuendelea.
Utakapoishia
Ndo hapo hapo ndio ujue parking yako wewe alokuambia ndo hapo hapo.
kwamba hakufikiki.
Jamani mimi siongee, naongea kwa video. Silopoki, naongea kwa video. Mwambie akupeleke anapokaa Doto. Sipo tu.
Tayari.
Wewe unapajua hapo Doto?
Wewe ndo unaniambia.
Basi mwambie akupeleke. Wewe si mwandishi wa habari. Mwambie bwana kaka Doto tumekuja tumeongea na Juma, Juma akasema tupeleke nyumbani kwako tukapaone na kwake. Sio akupeleke kwa bosi wake, tambuu kwake. Jua tofautisha vitu viwili. Kuna kwa bosi na nyumbani kwake Kinondoni, pale kwake. Nakupa location Kinondoni, akupeleke kwake. Alafu akuonyeshe na kadi ya gari imeandikwa jina lake mwenyewe.
Nafikiri tuanze direct kwenye point. Mtoto wenu mlimkuza wenyewe Zailisa. Jana amefanya matukio mengi sana. Matukio jana sawa alitambulisha msanii, lakini kwa kuna tukio jingine la Haji Manara na Zailisa. Waandishi tukawa tunapigwa na mshangao, imekuwaje mpaka Haji Manara anamvua mtu kiatu, ujue soso la dogo.
Ni kweli ni Zailisa na kaka Haji ni wapenzi. Ni mtu na mtu wake, na jambo hili sasa hivi na takriban wiki mbili kama sio tatu, na moja ya watu ambao walishawishi kaka Haji alikuwa anamsumbua sana ni mimi hapa. Mimi ndo nilikuwa coordinator wa mahusiano yao.
Mchongo mzima.
Mchongo mzima nilisimamia show. Alhamdulillah, mimi nasimamia na jambo langu ni kusimamia mimi mpaka unaoa ndugu yangu. Mimi sitaki mambo ya kuishia njiani. Na kila siku ndio maana namsisitiza Marioo na Paula waoane kwa sababu nipate zile sawabu mbili tatu. Nimeunganisha watu hawakuzini wameoana. Kwa hiyo na hawa Haji Manara na huyu wataoana, mtoto wa Kiislamu, wote Waislamu. Kwa hiyo penzi lao lina wiki mbili
Taslim.
kabisa.
Habari zilikuwa chini chini kwa.
Chini ya kapeti ilikuwa kimya kimya, na jana ndio rasmi walikuwa kwenye hoteli moja hivi, sitaki kuitaja jina, na ndio walikuja wote pale.
Kumbe walitokea hotelini kuja pale.
Walitoka hotelini kuja pale.
Tukutaniana pale.
Wakakutana pale. Kila mtu lakini alikuja na njia yake.
Ila kuna maswala hotelini tayari alishatoka.
Haya alishafanyika. Mimi mwenyewe sienda kufanya maokoto yangu kwa Haji mchana.
Sasa ungekuwa wewe ndo Dulla Makabila, hii hali wewe ungekuwa unaipokeaje sasa?
Avumilie tu. Vitu vinaishaga. Kwani mama yake mzazi yule au dada yake Amina Vikoba yule? Yule si mwanamke wake, alikuwa mke wake. Kwa hiyo kuna mwanzo na mwisho, na uzuri wa dini yetu ya Kiislamu vikisha vimeishaga tu, taraka pale nginja nginja, kila mtu na shughuli zake. Kwa hiyo wameachana, wenzake wameona jicho. Ukisema cha nini wenzao wanasema tutakipata lini. Kwa hiyo bwana Haji Manara kakichukua na Haji kafa kaoza. Ukitaka umkorofishe kaka Haji, bwana yule binti muongelee vibaya.
Zailisa.
Aya, utamjua, utajua rangi yake. Ni mkorofi yule mzee. Anapenda, anahudumia. Huko Mbagala, Mbagala sema mbali nyie. Kwa kina Zailisa Mbagala. Ndugu yangu anaona hapa kama yupo Sinza, hapa na Sinza.
Dakika sifuri.
Dakika sifuri iko pale. Usiku wa manane saa 9 babako anaenda na benzi yake ile. Anamnyemelea Zailisa. Wewe uogopi?
Sema kama wamechora X hivi kwa sababu Dulla Makabila naona sasa hivi wamekuwa kama familia sana Rushaina, na ndo tumemwona jana Manara na Zailisa.
Alikuwa kwa nini Dulla ameanzisha urafiki na Rushaina? Kwa sababu alikuwa anasikia fununu Haji Manara yupo na Zai. Kwa hiyo na yeye akasema kabla alijabumbuluka aanzie huku na yeye kwa ex wa Haji Manara, which kakaji amesha move. Kwa hiyo hawezi kuwa na wivu na Rushaina. Na amempata mtu ambaye mbora zaidi ya Rushaina. Zailisa wewe, hebu msimamishe Zailisa hapa na Rushaina hapa.
Lokole.
We she. Wewe ukikaa na Rushaina kama labda usirijali. Rushaina mteke wewe. Mungu nanili yule Zai.
Rushaina ndo mkali.
Zai wewe Rushaina ana ukali gani? Zai mteke. Mungu kaumba mama kalea Sheikh.
Ndio maana Lokole alilia nini Instagram. Alilia Dulla Makabila.
Yule kiboko. Zailisa? Zailisa mwanamke na nusu. Mwanamke na nusu. Nje ya makeup, ndani ya ndio maana Dulla alikuwa anatembea naye tu hivi, amuache hata nyumbani dakika mbili. Amechanganyikiwa. Dulla anamjua vizuri. Muulize Dulla na Mingo ndo anamjua Zailisa. Mwanamke wa aina gani? Labda mimi nitadanganya, nitachochea. Waulize wale wawili. Mpaka leo hiyo hawaja move on.
Na jana kama na jana kama Bingo alikuwa tunamuonaona hivi.
Lazima yupo na neti yake ile, kavaa neti jana azurura tu kumbini. Haelewi.
Zai kiboko.
Zai kiboko kabisa. Zai kaja na moto wa 4G. Mtoto alamata yule kiboko.
Sahihi kabisa. Sawa, Lokole, tukiachana stories za Leisa pia.
Kadi ya gari jina lake na kitambulisho cha NIDA. Maana anaweza kuonyesha kadi ya mtu mwingine. Akamwambia mimi siitwi Isa nani si nani nani nani. Naitwa na mtu fulani. Kitambulisho cha NIDA ina picha yake na kadi ya gari, linganisha. Basi.
Tumalizie bana usiku wa Meri Meri Club hapa. Kuna jambo gani tulitegemea?
Mambo ni mengi makubwa, tupendeze. Wahudumu ndo kama unavyoona, watoto wazuri wamejaa, hawana chunusi, hawana michirizi, hawana nini, hawajaolewa. Mahudumu hapa wote bikra, hakuna hata mwenye mume. Kwa hiyo Tuje tule vizuri, ulinzi, tunafunga mwaka. Kama tunafunga mwaka na ICU basi tufunge mwaka kibabe, kama tulivyofungua ndo tufunge hivyo hivyo.
Nakuja kwa helikopta.
Hapana, mpumbavu yule, helicopter itoke wapi? Tunakuja na magari ya kuzima moto, style yani amazing. Yani watu hawatoboreka.
Natisha sana.
Hawatoboreka.
Juma Lokole, shukrani sana.
Asante.
Na tunawatakie pia ndoa njema ya Marioo na Paula Zailisa na Manara.
Inshallah.
Ila Paula mjamzito kweli?
Ana mimba.
Hana.
Anatafuta hela kwanza. Tunatafuta pesa.
Duka lile. Sasa hivi hata msemi hela zimetoka.
Hela inatoka wapi? Anafanya biashara jamani yule. Tangaza tangaza mabalozi manini manini. Hey.
Sio kama Marioo anahudumia.
Mario pia anahudumia, nguvu yake ipo. Si mwanaume kaumbwa kuhudumia.
Keka mwingi.
Sana, chapati zinamwagika pale.
Asante.
Haya.
Bwana, wewe ni Juma Lokole, hii ni Bongo 24 but it's moment. Keep shout out. Till next time. Ciao.